Pambano kwanza yenyewe unauzungumziaje kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpambano ulikuwa mzuri na Watanzania wanajua kwa sababu sijapanda kwenye ring muda mrefu, takriban miaka 3, na pia nilifanya operation mkubwa wa bega. Kwa hiyo hii ilikuwa kama service tu kuelekea fight zijazo kali. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuscore raundi zote kama majaji walivyotoa, nimeshinda kwa point, lakini Watanzania wengi wanataka mpaka waone mpinzani hajamaliza raundi. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo nilizozipitia hapa katikati ya bega au upasuaji, kukaa nje muda mrefu, ndio maana mpinzani wangu kaweza kumaliza. Lakini nilichojitahidi mwalimu wangu na Majaa kuscore kila raundi na nimeweza kushinda kwa point. Kwa hiyo alhamdulillah, na nashukuru Tanzania na timu Mfaume yote kwa ujumla. Asante.
Kuto kupanda ulingoni kwa muda mrefu leo kumechangia kupunguza baadhi ya vitu katika pambano hili.
Kwanza saikolojia yangu nilikuwa nasema kwamba bega litafyatuka, umeona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alijafyatuka, liko sawa. Kwa hiyo saikolojia yangu tayari ishakaa sawa kwamba mechi hii niko vizuri. Kwa hiyo mechi zijazo watu wapinzani si kama